Baby, mbona ghafla jamani?
Lakini hapa si kwa mpenzi wangu jamani.
Hata kama ila ni kwetu hapa ujue. Haitaleta picha nzuri kuwa tunaonana mara kwa mara.
Yaani hapa baby nahisi kuna vitu haviko sawa. Yaani kweli kunipangia masharti jamani.
Sababu hapa nakaa na bibi, huwa anakuja na kutoka. Lakini hapendi ujinga kabisa yani. Na mimi sitaki kumkwaza.
Ndio umeshanikwaza hivyo. Nimekuja nimekaa nimesikiliza yote. We babu, huoni aibu kuja nyumba za watu hujatoa mahari?
Mpenzi, unaonekana kama una huzuni. Nini shida?
Niko sawa tu. What's up?
Leo nimemwita Zizi, yule rafiki yake Zena. Vipi kwako, iko sawa?
Hakuna shida. Kwa sababu hapa ni kwako pia. Una uhuru napo.
Okay. Unakula nini leo? Maana nataka niingie jikoni mwenyewe.
Chochote kile mke wangu, unajua mimi sichagui.
Basi acha mimi niendelee. Juisi maji.
Juice, but no sugar.
Bibi, shikamoo.
Nani kasema ana haja na hiyo shikamoo yako? Umekosa adabu eh? Utakujaje nyumba ya mtu bila ruksa?
Samahani bibi, haitajirudia tena.
Samahani yako inasaidia nini? Mimi hapa nakupiga faini.
Bibi jamani.
Tena kelele yote. Kaa kimya. Umeshakiuka miko na desturi zetu.
Bibi, mimi hapa leo sina hata kitu yani. Naomba niende tafadhali.
Kijana, huendi popote nimesema.
Joy, mimi nadhalilika hapa jamani. Sasa mbona kusema yote haya?
Pambana Steve. Next time utajifunza kuacha ubishi, maana huelewi kabisa wewe. Tafadhali niache.
Sasa Joy, hapa mimi sina hata mia. Wewe huoni hapa mimi nadhalilika?
Acha bibi ajue rangi yako halisi. Maana wivu mwingi, matunzo zero.
Kuona nanga sio?
Haya, mkishamaliza kunong'ona, nataka 500,000 hapo mezani. Ndio halafu uondoke.
Bibi, 500,000.
Kafata nini tena huyu hapa jamani? Sitaki kabisa ajue mingo zangu. Da.
Mbona umeshangaa hivyo?
Sauti kama ya mtu ambaye namjua.
Dafa, umeanza. Sitaki univuruge. Ghafla tu umeanza. Sitaki aibu. Hivi wewe, kuna nani hapa unayemjua zaidi ya kazini yako Tina tu? Wewe kaa kwa kutulia. Tena ukitulize.
Basi jibu nimelipata tayari. Sefu, vipi mzima?
Sasa sitaki aibu. Fanya kama umjui mtu. Tupo ugenini hapa. Hivi ni mtu gani kwa nini hutaki kunielewa? Ka!
Haya, sawa, nimekuelewa na nimekusikia pia.
Wewe, mbona unakunywa kama umekimbizwa?
Ah, nilikuwa na njaa. Yaani hapa naomba niongeze nyingine. Asante.
We, nisikilize sasa. Yaani hiyo ukimaliza tu na kutia bonge la konzi hilo moja tu.
Kijana, ukiangalia hii nyumba unatuonaje? Kwani tunakaa kinyonge? Au sasa hiyo 500,000 mimi si ni ya mboga tu siku tatu. Mnanipa kakasi sasa. Kama pesa huna, unamhudumia vipi mjukuu wangu?
Bibi, mapenzi sio pesa lakini.
Ah, kwa hiyo mkisikia njaa mnakula haya mapenzi, si ndio? Mjukuu wangu saluni, mahari yake. Kijana, sikuelewi.
Bibi, hebu mwache kijana watu waende tafadhali. Sitaki shida.
Huyu haondoki mpaka alipe faini hapa. Ili duka. Sijawahi kuona haki ya Mungu. 2,000. 2,000 kijana mzima. Sasa kijana, huyu mwanamke anahitaji matunzo. Na wewe pesa huna. Sasa ole wako ni kuone hapa. My friend, maji utaita mma. Nenda.
Jamani, kulikoni tena? Mbona kushtuana? Eh?
Leo kuna mambo yani. Yaani nimemwona Zizi na Dafa. Zizi kama anijui vile unaambiwa.
Mtume mtume mtume. Sisi kaja humu ndani. Haya, kafata nini?
Tunaona mengi huu mwaka. Nilisikia naongea na simu. Sikujua Zizi kama ndo mtu mwenyewe. Tutaona mengi mwaka huu.
Yaani naona hadi aibu kutoka huko nje.
Leo kinatulamba leo. Maana nilisikia kama kuna kapati hivi sijui.
Jamani, sasa Ashi wangu mimi nitamuona vipi? Niko najipodoa nione uzuri wangu.
He? Huna akili kumbe wewe. Kwa hiyo ujipodoi kwa ajili yangu.
Pole yako. Mimi na wewe ni zilipendwa. Niache na Ashi wangu. We utachagua uende kwa Azizi au uende kwa Fauna. Kazi kwako.
Kamerogwa.
Sasa mbona unaniangalia hivyo?
Sijapenda bibi. Ndio nini sasa kunidhalilisha hivi?
Kukudhalilisha? Wewe unajua kudhalilishwa wewe? Hebu nitokee hapa.
Biteki, hayo mambo unayoyafanya, tukikosa kutuoa uje kutunanga. Mimi na wewe tutakosana, wallahi nakwambia.
Wanaume wameisha duniani au? Ndio mambo yenu kuhonga. Huyu hapa haingii nakwambia.
Mimi ndo chaguo langu, utanipangia?
Sijampenda. Kapuku hana hela. Wa nini sisi? Tafuta mtu mwenye hadhi, daktari, mhasibu, injinia.
Unanikwaza na kunitia aibu bibi, ila haya yana mwisho.
Labda niwe mchangani, lakini mali ya familia itumiwe na mtu baki. Never over my dead body.
Unajua sielewi. Mbona unajificha ficha sana Feti?
Kaka, sijifichi, ila nataka kupima imani ya Ali. Sitaki kurudia tena makosa.
Kivipi na wewe ndo unampima imani? Yule ni mwanaume ujue.
Sawa, lakini bado anapendana na Tina. Na sikutaka Tina arudi kwenye maisha yangu.
Sasa kwa hiyo utafanyaje? Maana Ali tayari yuko na Tina.
Yaani hii project ikiisha tu, sitaki kumuona tena kwenye maisha yangu. Na tutatafuta tu wafanyakazi wengine.
Yaani maisha ya mahusiano hayako fair kabisa yani. Mbona mwenzako mimi nimebadilika? Yaani nimebadilika kabisa. Alafu najua fika kwamba Lina yuko na safe pale. Ila sitaka kuforce mahusiano.
Lina na Sifu wanapendana sana. Kwako Lina alifuata hela tu.
Nilijua hilo mapema. Na ndio maana nikaacha waishi maisha yao, sikutaka mabalaa mengine.
Yaani Ali ana msimamo kabisa.
Hata wewe pia hauna msimamo. Hivi unafahamu kama Ali anajua unaishi na Zeni nje nje?
Kama naikumbuka hivi.
Umenisahau kwani?
Najaribu kukumbuka hapa. Ah, okay. Dafa eh?
Ya, mdogo wake na Tina. Mke ambaye ulimpenda sana.
Maisha huwa badilika Dafa. Na wewe kama mtu wa kiume nahisi unakuwa unaelewa.
Lakini sijui kwa nini uliamua kumrudia Tina. Huoni kama unatengeneza chuki zaidi kwa familia?
Mbona unaniongelesha hivyo vipi bwana?
Sababu nakueleza ukweli. Tina na Zena ni ndugu. Bora hata ungeendelea na mwanamke wako wa kwanza, Madam Feti.
Zena sasa hivi yuko wapi?
Hata nikikwambia alipo, itasaidia nini kwa sasa?
Mbona unanijibu hivi? Kwani tuna ugomvi mimi na wewe au?
Always huwa sipendi dada zangu waumie kwa sababu ya mapenzi.
Nani kamwambia habari hizo Bukelo?
Dunia ndogo hii. Na ndio maana Ali akachukua maamuzi ya kurudiana na Tina.
Unahisi Ali ana mapenzi na Tina au?
Hapo mimi sijui, ila ninachojua mimi kwamba Ali anakupenda sana. Lakini kusikia unaishi na Zeni Marekani, alipoteza kabisa matumaini juu yako.
Mungu wangu. Nitafanyaje sasa kurudisha uaminifu wangu kwa Ali?
Mfesi please. Mfesi umueleze ukweli wote, ajue kama urudi muda mrefu sana hapa.
Ni ngumu mno kunielewa Boko. Naomba ufanye kitu katika hili. Nampenda sana Ali.
Sitaki kabisa kujihusisha kama mambo yenu ya mapenzi. Kwa hilo nisikudanganye sister yangu. Alafu naomba niwahi maana nina kikao na yeye pale kwake.
Dafa, mimi sikuwahi kumchezea Zena. Na wala sikufahamu kama Zena na Tina ni ndugu.
Yote hayo nayafahamu. Ulichoshindwa wewe Ali ni kutokuwa na msimamo.
Kuwa na mipaka kijana. Ninajua nini ninachofanya.
Mimi sikutukani Ali. Nakwambia ukweli kwa sababu umechangia kuvuruga familia yetu.
Nikusamee bure tu, maana sitaki kuleta taharuki.
Sawa? Lakini kumbuka Zena hukuwahi kumpa talaka na bado yupo hapa mjini.
Zena yuko mjini? Unaweza kumsaidia jinsi ya kumpata?
Hapana Ali. Tafutaneni wenyewe. Lakini kuwa na msimamo toka mwanzo nakwambia.
Sawa. Shukuru na mheshimu wewe kuja naye. La sivyo nisingeweza kuvumilia hizo kejeli zako.
Mimi huwa siogopagi mtu Ali. Muulize Sefu nilichomfanya baada ya kujua namchezea dada yangu Fauna.
Leo maajabu kuja ofisini kwangu.
Ah, Feti, nimekupigia sana simu zako ushiki, ndio maana nimeamua nije hapa. Ah, Feti, unajua nini? Wewe ni rafiki mwema sana kwangu.
D, auachi tu saundi zako.
Ah, so sound ni kweli Feti, yaani toka nimeachana na upenzi wangu, wewe umekuwa mtu wa kunifariji na kunipa moyo siku zote.
Mi najua maumivu ya mapenzi kwa sababu hata mimi pia nishapitia hayo maisha.
Pole sana Feti. Hivi kwa nini hutaki kunihadisia story yako ya mapenzi? Yaani wewe kila siku unaniambia ni shortcut tu.
Sababu na wala sitaki kumkumbuka ex wangu kwa sababu nimepitia maumivu tofauti tofauti.
Pole sana Feti. Sasa leo basi naomba ukapajue kwangu, ili next time huwe unakuja kunitembelea tu.
D, mbona haraka haraka hivi jamani? Nitakuja hata kesho.
Please Feti, naomba iwe leo, maana this week na mimi naweza nikasafiri.
D.
Baba, sasa mbona umetoka sebuleni umekuja kukaa mwenyewe huku? Uone kama wageni wataona umewakimbia.
Huyo kazini wako ananisinya sana. Yaani namheshimu tu shoga yako.
Bibi Dafa ni kichwa mbaya. Mbona umfuatilie? Mimi sina story naye hata.
Basi mfundishe na heshima kwa shemeji yake. Na ajue hapa ni nyumbani kwangu.
Mimi nadhani ungeachana naye tu mume wangu. Utakuta mibangi ishamvuruga.
Ongea naye. Sababu nikitoka hapa akianza zake wallahi sitamkalia kimya.
Kwani amekufanya nini Dafa? Mbona nikikuuliza useme?
Kamuulize mwenyewe atakwambia.
Lakini mimi sina ongea nawe hapa mume wangu.
Baby, achana na hiyo mada. Sawa? Tangulia anakuja, awe na mipaka. La sivyo itabidi aondoke. Nitafurahi siku nikuona tena Zena.